Kwa hiyo amechukua ile sanduku hiyo hiyo tabernaklo, na ni ngumu, lakini amesumbuka nayo na kufanikiwa mpaka kubomoa mlango na kuchukua Ekaristi Takatifu. Amevunja vunja pale vinara vya mishumaa, mishumaa yenyewe ama vazi yale tunayotandika altareni. Na wakati anaonekana akiingia kupita kwenye kioo alichovunja, alipata majeraha. Kwa hiyo alikuwa anavuja damu nyingi, na baadaye kaenda kwenye kiti cha askofu na penye pia amejaribu kuharibu. Bahati nzuri kiti hiki kimetengenezwa kwa jiwe, lakini pia amefanya kufuru pale. Na baada ya pale alifanikiwa kuingia katika sakristia kuu. Sakristia ni chumba ambacho tunajiandaa kwa ajili ya kuingia ibada na kutunza vifaa vyetu kule. Kule ndio amefanya uharibifu mkubwa. Chochote kilichoonekana kinaweza kuvunjwa amekivunja. Amevunja sanamu mbalimbali, amevunja misalaba, amevunja madirisha, amevunja vioo, amepasua makontena ambayo tunatunzia maji ya baraka. Amemwaga yale maji kwa kubomoa kabisa yale na basi vitu vingine. Na kule ndiko bahati mbaya tunakotunza ule mtambo wa kutunza kumbukumbu ya matukio.
Ila tukio ni kweli limetokea, na huyo mmoja aliyekuwa anatenda ameshikiliwa na mlinzi mmoja, lakini bado tunaendelea na uchunguzi. Kuna taarifa tunazikusanya hapo. Kesho taarifa kamili itatolewa na kamanda.
Msalaba wa Yesu Kristo ambao tulimalizia baraka siku ya Ijumaa, baada ya njia ya msalaba ukawa umevunjwa vunjwa umetupwa hapo chini. Nikaangalia sanamu ya Bikira Maria na yenyewe imevunjwa vunjwa imetupwa huko. Basi tukaanza kusaidia na sister, tunaokota vitu tunaweka, tunavitoa ili kusudi kwa ajili ya kuandaa nini? Misa takatifu ambayo inakuja kuongozwa na askofu.